Bila shaka kama nilivyokuahidi kwamba tukirejea tutakuwa tukiingia katika mazungumzo ya moja kwa moja na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Ndio hivyo tumeng'oa nanga. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Walter Juma, na unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika, na kumbuka tunajiuliza swali kuu la siku hii ya leo ni wapo Kenya ipo kwenye njia panda, ni ipi ambayo ni suluhu, wakati ambapo Rais William Ruto anaendelea kukosolewa kuhusiana na kauli yake ya kupiga wale ambao ni waandamanaji risasi kwenye mguu, na jambo ambalo ni baadhi ya viongozi wanasema ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Na kauli yake ambaye ni mbunge wa Belgut Nelson Koech hii leo akisisitiza isiwe tu mguu bali iwe ni risasi ambayo ni ya kuua ambao wanavamia vituo vya polisi na ambao walio na nia na ambao wanavamia pia mali za umma na mali za watu binafsi. Ni jambo ambalo pia viongozi wanasema kuwa ni ukiukwaji na watu ambao wamekosa maadili kulingana na katiba yetu na pia kutofuata sheria. Ni baadhi ya yale ambayo siku hii ya leo tutakuwa tukizungumza endapo taifa hili pia Raila Odinga kwa upande wake anasema kuwa taifa hili la Kenya linahitaji mazungumzo ya vizazi, kwa lugha ya Kizungu akisema ni conclave, kizazi kwenda kingine, na baadaye kuweza kuingia katika maswala ya kura ya maoni kuweza kutafuta suluhu kuhusiana na hayo yote. Lakini je, mwelekeo wa taifa hili ni upi? Karibu sana gavana kupata nafasi kuzungumza nasi siku hii ya leo.
Asante sana.
Nitaanza kwa kuyaangazia matamshi yake Rais William Ruto hivi majuzi ama hiyo jana kuhusiana na wale ambao ni waandamanaji. Alisema enough is enough, na yeyote yule ambaye anakiuka sheria na zaidi kuonyesha nia ya kuvamia vituo vya polisi sawa na mali ya umma, risasi mguuni, tukisonga kesi baadaye.
It's only enough wakati haya masuala yameshughulikiwa. Haiwezi kuwa tu enough kwa sababu rais amesema ni enough. Jambo la pili ni rahisi kusema kwamba wale wanaoandamana wapigwe risasi kwenye mguu. Wale ambao wanaelewa masuala ya bunduki na risasi wanajua kwamba wanasema risasi likitoka kwenye bunduki liko na maisha yake. Uta control. Utalenga mguu na utapiga kichwa. Na risasi haina asiwa. No, wale ambao wanaelewa wanajua kwamba urudi kule kwa status quo, yani kabla upige limetoka limetoka. Kwa hivyo kusema kwamba ulenge mguu ni kuassume kwamba maafisa wote wa usalama ni sharpshooters ama ni snipers. Akilenga goti ni goti. Hapana, wengi analenga goti na atapiga kichwa. Na ndiposa unaona wale watu wengi ambao wamefariki kutokana na risasi ya polisi mara nyingi si ati labda walikuwa wamelengwa kile kichwa ama kifua, wamelenga mahali popote pale na anapiga kichwa. So kusema kwamba watu wapigwe risasi pia mimi sikubaliana nayo kabisa. Na jambo la pili ni kwamba risasi sio jiwe ama kijiti. Risasi ni moto. Hiyo kitu ikitoka ni moto, is fire, inachoma. Inachoma. Na ndiposa unaweza kupigwa risasi hata kwa kidole na ukufe. Yule Rex Masai nasikia hata alipigwa tu risasi mguu, hakupigwa mahali pengine. Sasa aliaga dunia. Kuna watu wengi sana hata pigwa kwa mkono alafu anakufa. Isifike kiwango ambayo tunasema kwamba tuanze kutumia risasi dhidi ya Wakenya. Hata Mkenya akienda kuchoma police station kwa mfano, sio jambo nzuri, lakini hiyo police station ni yetu. Sio ya rais ama sio ya waziri, ni yetu, ni ya umma, ni yetu sisi wote tumechangia kupitia kwa ushuru. So sisi tunawajibika, tunasema kwamba mbona tunachoma police, tunawasha moto police station. Ni kwa sababu mara nyingi wananchi wanaona kwamba hii police station imekuwa ni mzigo. Maafisa wa usalama vile wana behave wamekuwa mzigo kwa mwananchi. Mwananchi mwenyewe anaona kwamba ile police station haimsaidii. Hata kama uko na shida ukienda pale labda unaitishwa pesa, unaitishwa nini, kuna ile police harassment. So unapata watu haoni ule umuhimu sana kuwa na police station, kwamba ikikuwa hapa hali ya usalama itakuwa iko juu kidogo. So institutions zianze tu kufanyia wananchi kazi, na kutakuwa hata na haja ya mtu kwenda kuchoma police station.
Ina maana kwamba Wakenya wamekosa imani na wale ambao ni na idara ya polisi kwa jumla?
Totally. Ni kwa vile tu vile polisi wakati mwingine wanabeba wananchi sio vizuri, haswa kule mashinani. Na mimi nimeshuhudia wakati polisi wanafanyiwa training. Mimi mwenyewe sio afisa usalama, sio police officer, mimi ni administrator. Lakini kuna wakati pia, wakati nilikuwa kwa administration, tulikuwa tunaenda kule kwenda kufanya course ya paramilitary.
Yes.
Na unapata jambo kubwa ambalo wale trainers wana insist sana ni kuondoa uraia. Kuondoa uraia, tunaondoa uraia. Hata ile mbio wanakimbizwa, vile viboko wanachapwa, ile physical training Ile drill unafanyishwa ni kusema wanakuondoa uraia. So inafika mahali wale ofisa wanaanza kudharau kwamba kuwa raia ni jambo ambalo ni duni, liko chini. Ama ukitoa maono unasema, ah, wachana nao jamaa, hao ni raia. So kuanzia tu kwa training yenyewe ni inafanya maofisa wanaanza tu kudhalilisha wananchi ambao wanatakana kuwa ni wakubwa wao. Na ndiposa uhusiano kati ya polisi na wananchi ni mbaya sana, mpaka zile serikali za hapo awali, hii sijaona kama inajaribu sana. Kuna kitu ambayo inaitwa community policing. Walikuwa wanajaribu kuleta uhusiano kati ya maofisa wa usalama na wananchi kwe nzuri. Kulikuwa na a bit of progress, lakini kama mambo pia yalirudi chini. So ukiona wananchi wanaenda wanachoma police station, wanaiwasha moto, si kwa sababu ati ni wahuni. Kuna feedback wanapatia serikali. Mbona watu wanaenda wanachoma nini? Wanaenda wanachoma police station. Kwa sababu wanaona kwamba hii kitu haina haja. Unaona maofisa wa usalama wakati wanatoka ni kwenda kutafuta wale wamama ambao wanapiga pombe, wanapiga busaa, na hata hawashiki, waenda kuchukua pombe, kuchukua mlungula. Lakini wakati wapiga gumza kwamba kuna wakora wamekuja kwangu na wamejihami huko na bunduki, hakuna ofisa wa usalama ambaye atajitokeza.
Wakati ambapo tunazungumzia the disconnect baina ya wananchi na wale ambao ni maafisa wa polisi, wakati nikimsikiza Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa usalama wa ndani alisema kuwa wale ambao ni maafisa wa polisi katika maandamano ambayo yamekamilika wamefanya kazi ambayo ni bora, na kilio cha na baadaye tukamsikiza ambaye ni msemaji wa polisi akisema kuwa wale ambao ni maafisa wa polisi waliuawa walikuwa wawili, wengine kujeruhiwa, na kumekuwa na huo mvutano. Idara ya polisi inatetea wale ambao ni watu wao wameuawa, na upande ule mwingine wananchi zaidi ya 60 wameuawa katika maandamano hayo mawili ambayo yamepita.
Mimi kama ningekuwa waziri wa usalama, ningeenda kuangalia majukumu yangu na majukumu ya serikali ni yapi ikuja kwa masuala ya usalama. Jukumu la serikali kubwa tu ni kulinda mali na maisha ya watu. Wakati askari wanapiga watu na kuwaua, maisha yamepotea. Na vile wanasema kwamba mali ya watu pia imechomwa, supermarkets imechomwa, mali imeporwa pia, inamaanisha kwamba pia mali ya wananchi imefanya nini? Imeharibika. Kumaanisha kwamba kwa ile swala la kulinda mali na maisha ya binadamu, serikali imefanya nini? Imeshindwa. So mimi kama ningekuwa ni waziri, ile juani ningeenda niangalie Wakenya niseme kwamba kwa sababu ile jukumu ambayo nimepewa na Wakenya lile kubwa kabisa nimefeli, mimi nafanya nini? Nang'atuka. Labda uweke mtu ambaye anaelewa haya masuala vizuri.
Unasema ni wakati Rais William Ruto kubadilisha hili.
There is no way, there is no way, there is no way in a civilized society waziri utaenda mbele ya runinga na waambie Wakenya kwamba askari walifanya kazi mzuri kwa sababu watu 60 wameuawa. Hata kama tu ni mtu mmoja ameuawa, it's one too many. Haitakani mtu apoteze maisha kwa mazingira kama hayo. Ile mali ambayo imechomwa, imeporwa, kuna uwezekano inaweza kurudishwa kama kuna insurance inaweza kulipia. Lakini wakati mtu amepigwa risasi na amekufa, alafu baadaye kuja uangalie kwamba unapata kwamba hata aliuawa kwenye mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Kuna watu ambao walikuwa kwa gym, mtu anapiga tu tizi, amepigwa risasi. Kuna mtoto msichana miaka 12 amepigwa risasi. Sasa ukisema askari walifanya jambo mzuri, walifanya kazi mzuri kwa watu kama hao, what are you trying to tell us?
Umeshuhudia maandamano katika taifa hili, ila wakati huu maandamano yanafanyika pamoja na goons, tofauti na ilivyokuwa katika maandamano ya awali, na wakati huu utashuhudia kwamba pia wananchi wameamua tutalinda mali zetu kwa vikundi kwa vikundi, kama ilivyokuwa katika CBD Nairobi.
Yes.
Kuna wale ambao ni maafisa wa polisi ambao wanasema pia sisi tunakubaliana na kile wananchi wanataka, na upande huu mwingine kuna wale ambao wameshika kabisa swala ama jinsi ambavyo walikuwa trained, na nikawa nikifikiria tukiendelea jinsi tulivyo, tumehusisha goons, tumehusisha wananchi, ni nani ambaye atakuwa basi tunaweza kusema ndiye atawajibika katika masuala ya usalama?
Serikali imeshindwa kuwajibika. Kwa sababu nakumbuka ule mwaka uliopita wakati wale vijana wa Gen Z walienda kwenye barabara na kuandamana. Ile maandamano yalikuwa very peaceful. Mwanzo mwanzo walikuwa hata wamevaa sare rasmi, wametembea na simu, wamebeba maji. Ilikuwa tu ni kwamba serikali wasikize, wapeane petition vile sheria inasema, alafu waende nyumbani. Lakini kuna mtu ambaye kwa sababu ya ujinga yake tu, mimi sijui ni nani, lakini lazima kulikuwa na mtu ambaye aliona akasema kwamba hawa vijana vile wanatembea, vile wamevaa ni kama wanatoka like middle class, vile walikuwa wamevaa. Na akajua kwamba ukienda kule Kibera, kule Kawangware, unaweza pata vijana wa rika lile lile ambao they're hopeless kabisa, ndani ya maisha wapo, hawana hope, hawana matumaini katika maisha. Wale ambao ukipatia fedha kidogo kwamba kazi yako ni kwenda waambia hawa jamaa wanataka kuharibu serikali, wanataka kuharibu mali, mwende muwapige. Wanajitokeza, waenda wafanye hiyo biashara, waende nyumbani. So yule mtu ambaye badala ya kutumia maofisa wetu ambao wako trained kusimamisha maandamano, aliamua kwenda kuleta raia vijana Wa rika ya Gen Z bado na kuwapatia pombe na kuwapatia pesa na kusema kwamba mwende mfanye vile mnataka na serikali haitawashika na tutawalipa kitu. Yule mtu ndiye ameharibu Kenya vile tunaongea sasa hivi. And we are trading on a very very dangerous ground. Maana hawa jamaa sasa wameanza kujua kumbe unaweza kuja kule town unaenda uvamie mali ya mtu na polisi akiangalia na kuna jambo litafanyika. Milisha huanza namna hiyo na itafika mali askari watu wa usalama sijui kama wanafika 300,000, 300,000, I don't think so. Kenya iko na wananchi 56 million, almost 60 million. So assuming tu vijana tu 20 milioni tu amue kwamba sasa sisi tutafanya kazi ile polisi wanatakana kufanya maana wameshindwa. What is going to happen? Na Kenya hii kupata bunduki is very easy. Nenda tu hapa Uganda pale kwa mpaka wanapata bunduki. Na wakati bunduki inalia, three quarters of police officers wote hakuna yule atajitokeza. Nimekuwa pale mimi naelewa. Askari wamekuwa trained, risasi ikilia unaanguka chini, inaitwa covering fire. Unaanguka chini alafu na cover fire. Cover fire by firing. So risasi ikilia namna hii askari wote watafanya nini?
Natangu.
Wataenda chini. Mimi nimekuwa kule kwa Rift Valley, unapata wakora wanakuja wanne, wana surround GSU camp ambayo iko na askari 45 na wanapiga tu risasi moja kutoka pande ingine kutoka pande, wale wanne au askari watalala chini mpaka asubuhi. So mnaanza kuonyesha raia. Kuna raia wengine ambaye hata hajakuwa karibu na polisi amebeba bunduki, lakini unamuonyesha kwamba unaweza kutembea na askari ubeba rungu na uvamia duka la mtu ibe mali na hakuna kitu hatua itachukuliwa kwako. Na huyu mtu anakaa pale kule informal settlements, kule mahali kule ile kwenye vitongoji duni vile tunasema, hana matumaini hata ajui chakula kitapatikana lini. Next time mwenyewe atajileta pale kwa barabara. Na wakikuja wengi nini, what is going to happen? So kuna watu ambao wanafanya vitu ni kama ni short term, kwamba haya maandamano saa hizi waje tutafute vijana waende waisimamishe, lakini hawajui kwamba wanaanza kujiweka msingi kwa matatizo ambayo yatakuja kusumbua sisi.
Katika masuala haya ya gunism kumekuwa na lawama, manake utapata upande wa serikali unalaumu upande wa upinzani, upande wa upinzani unalaumu upande wa serikali, ila zaidi ambaye anaumia ni mwananchi. Hili swala linastahili kutatuliwa kwa njia gani?
Upande wa upinzani hatuna sababu yote ya kuleta goons kwenye barabara. We have got no reason whatsoever. Kwa sababu ile mambo ambayo tumekuwa tunaongea juu yake ni kwamba uchumi umeharibika, hata wafanyabiashara wanaumia. Watu wamechukua maloans kwenye banki hawezi kulipa. Kila siku na foreclosure, watu wanaambiwa kwamba umeshindwa kulipa. Kuna wengine ameenda kuchukua madeni kule kwa Shylocks. Na watu tunaishi nao tunaona. Tumekuwa tunasindikisha serikali kwamba please angalia mambo ya uchumi, mambo ya taxation imeumiza wananchi sana, wanaumia. Sisi kama upande wa upinzani we have got no reason whatsoever kwenda kuambia ati magoons, hata tuna fedha ya kwenda kwa haya magoons, ati wakuja waingie kwenye maduka za watu na waharibu. Hii ni biashara ya watu ambao wako ndani ya serikali. Wale ambao siwezi kusema kwamba labda rais anahusika, lakini unajua at the end of the day the buck stops at his door. Kama kuna watu ambao wanafanya mambo kwa jina ya rais ama kwamba hii ni utawala wetu lazima tu defend. Nimeona mbunge mmoja sio Belgut, chairman wa defense committee, akisema kwamba hii utawala lazima wailinde na lazima ikuwe ya two term.
Actually yeye amesema kama ni sio shoot tu kwa legs, shoot to kill yeyote ambaye anakuvamia.
Yes. Shoot to kill. Sasa unaona kila mtu anaanza kutoa amri yake, shoot to kill, shoot to kill. But the day itakuwa ni mtoto wako ambaye amepigwa risasi kwa sababu kulikuwa na amri ya shoot to kill. Watu wataamuka kwenye usingizi. Maana wewe unajua kwamba hiyo amri umetoa inaenda kuwa mtoto wa mtu mwingine, sio mtoto wako. Your children are cushioned. Yeah? Watoto, mtoto wa waziri, mtoto wa MP, hakuna wakati atapatikana kule kwa barabara. Kwa hivyo ile order ya shoot to kill haitamwadhiri yeye. Lakini wewe jiulize kama ile order umetoa itakuja kuadhiri mtoto wako. Kweli kweli utasimama na hiyo order useme kwamba shoot to kill na piga tu mpaka uue, sio kupiga mguu vile rais amesema, asema hapana, piga mpaka kichwa mtu afanye nini, mtu aage. Ni kwa sababu kuna watu vile nilikuwa nasema ni kwamba kuna watu ambao wamejiweka outside the society that are operating above it. Ile problem ambayo Wanakenya wanapitia hawa haiwahusu, hawa wako kule juu. Ndio naona mtu anasema shoot to kill na anacheka. And at the end of the day unaambiwa watu 61 wamekufa, yeye hawajui, hana uhusiano na wao, sio shemeji yake, sio madugu zake, sasa yeye kwake ni statistic.
Right. Rais
Lakini kuna mama amekaa mahali ambapo mtoto wake alitoka hajarudi, anamwona anafurutwa chini kama ile naona sio ilikuwa Githunguri ama wapi, mtu amepigwa risasi anafurutwa chini hivi kama ile nyoka ambayo imepigwa anafurutwa na kamba hivi. So mambo kama hayo unajua tunapoteza pia utu. So wakati unasema shoot to kill, jua kwamba sio ni swala enda kupigwa risasi, ni mtoto wa mtu unasema kwamba polisi wakafanya nini, wapige risasi. Lakini pia lazima tushukuru maafisa wetu wa usalama, maana amri wakati anatolewa unapata ni wale wachache ambao wanaitwa rogue police officer. Maana kama askari wote wangekuwa wanatii amri ya waziri bila sema muende mpige hao watu marisasi, sasa hizi Kenya ingekuwa iko na matatizo mengi sana. Lakini unapata askari wametoka wengi like 5000 wako kule nje, alafu napata wale watu ambao wamekufa ni watu 61. Kama kila mtu alikuwa anapigwa risasi na askari moja, utapata kwamba out of that population askari wote ni askari 61 tu ni wafanye nini ndio wamepiga risasi. So generally Bado kuna matumaini kwamba we can salvage the situation, kwamba kuna wale maafisa wa polisi ambao bado wanatumia akili. Akiambiwa kwamba upige risasi hatapiga. Kuna wale wengine ambao wako tu na ujinga, anajua ni makosa, anaenda kufanya makosa. Kwa hivyo anavaa baraklava, anajifunga. Wewe kama unajua unafanya jambo la haki, mbona unafunga uso? Why unataka mbona usikuwa identified kama ni jambo la haki unaenda kufanya? So anajifunika hivi, anaenda anaua mtu.
Licha ya mahakama kusema kwamba wale ambao ni maafisa wa usalama wastahili kutokea wakati wa maandamano na wakati ambapo kuna maswala yanahusu wananchi wakiwa wamefunika nyuso zao, hili ni jambo ambalo limeshuhudiwa katika maandamano ambayo yamekamilika ya Sabasaba, na kuna wale ambao wanahisi kwamba pia kumerejea kikosi kile ambacho kinadaiwa ni kikosi kinatumika kwa mauaji ya wananchi. Endapo tutachukua hii njia, ni wapi ambapo tutajipata, ikizingatiwa umekuwa katika nyanja ya usalama katika taifa hili?
Kwa sasa lile jambo ambalo linafanyika katika taifa la Kenya ni kwamba wale ambao wanafuata amri ya koti ni wale kama sisi ambao tuko kwenye serikali. Wale wengine wote ambao wako ndani ya serikali wana operate na impunity, ni kwamba like the above the law. Mahakama ilisema very very clearly kwamba wakati wa maandamano maafisa wa usalama wavae nguo rasmi, si ndio? Na pia wasikuwe na wametoa camouflage uso, maana hiyo cover inafanya watu wanaua wengine bila kuwa na accountability. Lakini si wanafanya bado tu, wanaenda tu hizo baraklava, wanajua kuna court order na wana ignore. Kuna court order zote imetolewa, hata kule speaker aliambiwa asikuwe speaker na asikuwe chairman wa chama cha Ford Kenya. Basi bado tu wana hold zote. So wale ambao wako ndani ya serikali kabisa wanaamini sheria ya apply to them. Mambo ya kusema uua mtu is against the law, lakini wanasema ua. Na najua there is nothing that happened to them. Hakuna kitu waziri atafanyiwa, hatafutwa, hatafanywa, and there's nothing you can do. Inakuwa ni ile level ya impunity. But mambo yanaweza kubadilika wakati kama sisi wote tunaamua kwamba tutatii sheria. Kama mahakama imesema kwamba jambo fulani lifanyike, msilifanye tu. Na mimi niko na hakika watu wanaweza kuandamana tu vizuri, maafisa wa usalama watoke, wamanage hayo maandamano bila kuwa na maafa. Ningependa tu kuambia Elizabeth kwamba kabla ya 1992 watu walifikiri Moi ni mtu mbaya sana. President wa kiimla, dhalimu na nini. Mambo haikufikia mahali tuko hapa sasa hii. Enda angalia.
Nataka kusema ukicompare President Moi na mahali tulipo,
Wakati wa Sabasaba watu hawakufa hivi, na hata wale watu ambao walijitokeza kuchallenge Moi, maana ilikuwa single party rule. It was almost unheard of kusema kwamba watataja hapa vingine. Walikuja kushikwa, lakini hawakupigwa marisasi. Kutumia risasi ilikuwa ni jambo ambalo ni nadra sana. Ni kama kwenda kwa jeshi, huwezi tu tupa risasi kiholela holela, unarusha risasi kama inaenda kwa target. Hakuna kitu katika sheria za polisi kwamba kuna inaitwa shooting in the air. Unaamka unaona piga piga marisasi. Na kama uko very keen, wakati wa kampeni unapatanga vijana wamejazana, okay, kuna cheche za maneno kati ya vijana na polisi, vijana na polisi, lakini utaona kijana ametupa risasi kwa nini, mawe kwa polisi, until una askari mwenyewe mmoja tu anajitokeza tu, sio anatumia, naona anatupa nini, anatupa tear gas. Kisha tupa tear gas, mayhem inaanza, vita inaanzia hapo. So mara nyingi ni polisi ambao wanaenda ku riot katikati ya wananchi ambao kwa peaceful, hao ndio wanaenda ku riot hapo, alafu wana cause mayhem.
Rais,
Lakini kama wanakuwa tu orderly, na wasema tumeweka barrier hapa, sio kutumia sengenge ama nini, wametumia tu barrier, carry batons, not carry guns. Just carry baton. What do you carry? Live ammunition, ni risasi kabisa, unaenda kwa maandamano kwenda kufanya kama uende kuua watu. Beba tu baton. Alafu msi provoke wananchi. Ile madharau nilisema ya kwamba unaenda kutolewa uraia ukienda kwa polisi, mtu anaona umefika hapo na unaongea unapiga kelele, sasa hii kitu itakataka inaongea nini? Anataka kusiende nyumbani ama hana kazi ya kufanya, anakufukuza. Lakini kama ofisa wa serikali wa polisi alikuwa amefunzwa kwamba raia ndio mkubwa, is the boss, na wewe unaenda pale kwenda kumhudumia huyu raia, doesn't matter kama ni mwenda wazimu, kama amevuta bangi, kama amekuwa namna gani, wewe uko na jukumu ya kumhudumia huyu, maana huyu ni boss, ndio boss, and use a reasonable force. Reasonable force, reason meaning you're using your head, you are reasoning. Hiyo ndio inaitwa reasonable force.
na hapo
Lakini if you riot, you go there and riot among the people, what do you expect?
ndio nitauliza, tumekuwa na wito wa police reforms each and every time ambapo unasikiza kama juzi kinara wa ODM akizungumza, tumekuwa na ile Maraga report na nikawa nikijiuliza, is it about the policies, the training, ama ni wapi ambapo kuna disconnect wakati ambapo tunafika kwa maafisa wa polisi?
Nimeongea mambo ya training iko na issues, the curriculum inatakana kubadilishwa. Maana unaenda tu kufunza ile polisi wa Kenya, ukiangalia historia wakati wa mkoloni, polisi alikuwa anakuwa trained kwenda kumgonga the native. The native was African.
The training, the philosophy mpaka saa hizi ni hivyo, wewe unakuwa trained kama police officer kwenda kugandamiza, to suppress, to not to enforce, to do all those things. So wanakuja na hiyo mentality kwamba anaenda kumfinya nini, kufinya mwananchi. Jambo lingine ile mimi naamini mambo ya police reforms, wakati nilikuwa kule Harambee House kidogo, yani ikianza I was there, of course baadaye nikaenda kuwa DC kule Murang'a. Wakati unaongea mambo ya police reforms, mbona isianze na welfare ya maofisa wetu wa usalama? Mimi huwa najiuliza mbona governor wa Trans Nzoia apate mshahara shilingi milioni 1 na kuna Mkenya ambaye pia anashika doria kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuna wengine pia anafanya night duty anapata 30,000. What is the rationale there? So unaweza kuongea mambo ya police reforms, alafu unajua kwa mambo ya police reforms watu wanaangalia mambo ya police uniforms. Maana yule mkubwa anajua kwamba yeye ndiye atapewa kandarasi ya kwenda kutafuta police uniform.
Tenda.
Ama unaongea mambo ya insurance ambao wenyewe wanaenda kutafuta kampuni zao kwenda kuleta hiyo mambo ya insurance. Lakini tukianza kusema unafanya police reform, mpaka ofisa wa polisi aseme mimi nalipa pesa shilingi 200,000 kwa mfano, mimi ni police constable earning 200,000 because ile kazi wanafanya, usema hata hawajasoma, wengi wamesoma sana. Hata kama hajasoma, yale majukumu ambayo yamepewa ni majukumu mazito. Vile nisema kulinda mali na maisha ya watu. Can they be compensated? Ili mtu aseme kwamba mimi napata shilingi 200,000, niko na proper insurance cover, watoto wangu wameangaliwa vizuri kama ile mataifa mengine ile ambayo yameendelea. Nikienda kufanya mchezo na nifutwe hii kazi, kuna kitu ambayo nina lose. Lakini unapatia mtu 30,000, ameenda amechukua amekopa madeni. Huyu mtu hata hana nafasi ya kwenda kutembelea familia kwa sababu ana render social services kila siku ako kazini. Hata wakati amechukua leave, mambo ya maandamano ikikuja, mnaambia all officers to report back on duty with immediate effect. Haijalishi kama alikuwa anapitia kwa mateso gani. Haya, wengine wanapitia kwa mambo kama hii ya rioting, wameona watu wenzao pia wamepigwa ama watu wameuawa. Sio maofisa wote ni wadhalimu. Kuna wengine akiona mtu akipigwa risasi, mimi nimeona askari mtu akipigwa risasi anatetemeka mpaka anatupa bunduki chini. Ameshtuka kweli kweli. Hawa watu wanafanyiwa counseling saa ngapi? So unapeleka watu ambao wako na mental challenges, wako na the mentally unhealthy, unawapatia bunduki, unampatia risasi, unaambia kwamba enda deal na raia pale.
Umesema training, counseling na their welfare.
Na welfare, those are the things. Hiyo ndio police reforms. Mimi mambo ingine yote yote hiyo yote ni mastori. Hakuna kitu, hakuna kitu.
Rais William Ruto amesema kwamba kile ambacho kimekuwa kikifanyika in the recent past sio maandamano, bali ni nia ya kumbandua na ni kitu ambacho kimefanyika not once not twice, na ila saa hizi hatakubali hili kuendelea kutendeka.
Unajua watu wakienda maandamano waombe rais ruhusa. Ndio mimi nashangaa watasema itafanyika namna gani? Kwani ile ingine imefanyika wote walimwomba ruhusa? Si walienda tu na wakaandamana, bado ukitaka kuandamana.
Unaona ipo nia ya kumbandua mamlakani wakati ambapo watu wanasema no term, half term.
Hapana, no, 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 no. Hapana. Hakuna mtu ambaye kuna nia ya kubandua rais kutoka kwenye mamlaka. Unajua hii mambo ya maandamano ni feedback. Kwa mfano saa hizi, Liz, wacha nikuulize kama uko na jambo nataka kumwambia rais. Utamfikia rais aje? Ama wewe ni kijana Gen Z, uko na jambo la kumwambia rais, ile utamfikishia aje? Ile option ambayo kwa Kenya wako nayo sasa kuongea na rais wao ni kupitia kwa maandamano. Yeah, maana hata rais akienda mkutano, mimi niliambia president wakati mwingine tu wakati amechaguliwa, nikamwambia rais, hizi position ambayo tuna hold, kuna watu ambao watakubeba kuweke level karibu na Mungu. You know, ukikuja hivyo wamekuwekea carpet na imelenga mahali kiti iko. Unakaa kwenye kiti, unaongea, ukiamka, unakanyaga carpet, unarudi kwenye gari na msafara ndio hiyo imeenda. Nyuma ya carpet labda kuna watu wamefanya nini? Wameaga dunia. Na pale ukisaidia kupiga kelele, unataka kuambia rais kitu, maofisa wa usalama au kila mahali mtu anakufanya nini? Anakufinya mdomo hivi, ama wengine wanakukanyaga, wengine wanakuingiza mikono kwa nguo hivi. Huwezi ongea. Utaongea na rais wako saa ngapi? Feedback mechanism iko wapi? Mawaziri wote ni maringo, ma PS wote ni maringo. Watu wameweka usalama wall barrier iko pale kubwa. Watu wako frustrated but they cannot address the government. Katika katiba ya Kenya kuna kipengele ambayo inakubali wananchi kutengeneza petition na kupeleka kwenye serikali. Na hiyo petition wanapeleka kwa serikali namna gani? Bado mimi niko na hakika kama wananchi wanataka kwenda kwa Office of the President Harambee House kesho kupeleka petition, nani atapokea hiyo petition? Unawezekano ni askari wa AP ambaye yuko pale kwa gate. Ataambiwa anachukua hiyo kitu ulete, na akileta atapatia tu maybe cleaner pale and that story ends there. Kama government tunataka tuanze ku take some things very very seriously. Wananchi kama sasa hivi wananchi vijana wanasema kwamba hawana kazi, wamesoma, hawana kazi. Na sisi tunafikiri kwamba Wamepewa pesa ili kuja kusema kwamba hawana kazi. You know, we are living in denial. Kama huna kazi, lazima upewe fedha ndio useme kwamba una kazi. So can we just address the issues? Tuache mambo ya side shows. Let me assure you and assure Kenyans kwamba hakuna mtu ambaye anataka kutoa rais. Wewe Rais Ruto, hakuna mtu anataka kutoa through extra constitutional issue, nini, ways. Njia ya kukubandua kutoka madaraka ni kupitia kwa ballot.
Ikizingatia
Hakuna njia nyingine, njia nyingine yote hii ni ku raise emotions. Watu wafikiri kwamba mtu anataka kuondolewa, anataka kubanduliwa. Hakuna mtu anakubandua. We are just telling you, do your job as the president. Hiyo tu ni watu wanakukumbusha, hakuna mambo mengine, hakuna story nyingine. Na usikasirike huko. Na wakati uliambia Kibaki ati asikasirike, pia mimi nakwambia tafadhali usikasirike, kuwa na roho kubwa. Shika hii maneno wananchi wanakuambia tu. Usiincite mawaziri sasa ukiongea hivyo sasa ma MP wanaanza ku issue to quill order, mawaziri wana issue because of issue, and at the end of the day wakikamatwa watasema we were just implementing the president directive, yeye ndiye alianza.
unadhani serikali imepanic? Unadhani serikali imepanic?
Ina panic vibaya sana. And the guy is not supposed to panic. Kama saizi mimi ningekuwa rais, ningekuwa nime retreat State House and then I call my lieutenants, sio ati wanajeshi, wale watu wale cabinet, naambia bana, what is the problem? What is the problem? Kuna mawaziri ambao wanahusika na hivi vitengo vyote ambao wananchi wana raise issues. Are they incompetent ama wamewachwa tu kwamba kazi hawezi kufanya?
Everyone anajua this country, kila mtu amekasirika kuanzia kwa uongozi, kwa wananchi na maandamano. Wengi wanasema sio suluhu na wengi na haswa viongozi wa dini wana feel it's time we take a step back, tufikirie jinsi ya kusonga mbele. Kwa wiki mbili watu zaidi ya 60 wakiwa wamefariki dunia sio jambo la mzaha kutoka kwa pande zote. Is it time we retreat and maybe rethink our strategies both sides?
No, is the role of the government. Sisi tuna retreat kwa sababu gani?
Kumbuka maandamano yakiendelea, vijana wanafariki dunia.
Yes, it's the government, you know, you are elected to provide solutions. Hakuna jambo lingine ambao serikali imechaguliwa kufanya. Mambo ya kuleta solution kwa problems za Kenya sio harambee. Wale watu ambao wako constitutionally obligated to find solutions to the problems bedeviling Kenyans is the government. And they have been given all the tools to ensure kwamba mnafanya hiyo kazi, including katiba, kwa appoint mawaziri, kuna resources, taxes, kila kitu. Find solution to these problems. Mkianza kuleta watu wengine wote wanakuja kwa ile meza, people come with their own personal interests. They can even come there and undermine the process. So if the government feels kwamba it cannot govern vile ilipewa ile mandate, lazima itafuta watu wakuja waisaidie, the only option the government has is to just resign. Unataka kuibandua, lakini wale tu majukumu yamekuwa mazito, wacha tuachane kitu tuende kwa uchaguzi. Wakenya wachague wale watu ambao wanataka. Sio lazima imekuwa miaka 5, it's not a must. Kama mambo yamekuwa magumu and nothing is moving, unajaribu hii haifanyiki, hii haifanyiki, tunang'atuka tu.
In short, unasema serikali ipeane suluhu ama wajiondoe.
Yeah, hiyo mambo sio harambee. Kwanza sema ati kwenda kwa conclave, si kwenda kwa nini? Ni nini serikali haijui? Ile wanataka kwenda kwa conclave ni waambie kwamba vijana tayari wamesema hizo vitu, ukienda kwa mitandao problems wananchi ziko pale. Hata National Intelligence Service, I'm sure ina brief the government kwamba this is the problem, and sometimes they even provide possible solutions. Kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi, solution itapatikana.
Gavana, wakati ambapo tupo katika taifa hili, na nitakukumbusha kwamba zaidi maisha ya Wakenya yamepotea, wamefariki dunia katika haya maandamano, mamia wamepoteza mali na mamia wamejeruhiwa katika maandamano ambayo yameshuhudiwa, na pia kuna familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, hata hawajui kama watawahi rejea, manake hawajaona hata miili yao. Na Raila Odinga kwa upande huu anasema it's time we have intergenerational conversation, dialogue, na baadaye tutafute namna ya kufanya kura ya maoni ambayo ni referendum kuweza kutafuta suluhu ambayo itafit kila mmoja. Nikawa nikijiuliza hii ndiyo njia, na endapo tutaitisha maandamano tutarejea kule kwa Kofi Annan ama ni wale ambao ni viongozi wetu?
Kwanza wasikataze maandamano. Ile kitu inatakana kufanyika very quickly kuhakikisha kwamba maandamano yanafanyika peacefully. Watu wasipoteze maisha na watu wasipoteze mali yao. Lakini ukisema kwamba maandamano haitafanyika, wale ambao wanakuja kwa maandamano wanajua wanakuja kwa vita au kuja kuandamana. Yule amesema hutafanya na mimi nimesema lazima nifanye. So tayari mnaanza na the wrong premise. Hiyo ni vita. Serikali iseme tu kwamba mmepeana notisi ya siku 7 ama 14 kufanya maandamano, mkuje na mfanya maandamano, we are going to provide the environment ya kufanya hayo maandamano. Kama ni petition, kama ni Waziri Murkomen atakuwa pale available, mkifika achukue petition na aseme within 2 weeks, 3 weeks, I'm going to give feedback. Leo hii mkisema ile kongamano la vijana, hawa vijana wa Gen Z wanasema kwamba they are tribeless, they are leaderless, they are what? Hivi vitu yote hii. So viongozi wa vijana mkienda kwa ile conclave, mtaenda kuita nani? Na wakati wanaona kiongozi wote amekaa na serikali tayari wamesema hiyo ni mtiaji.
Because what are you going to discuss with these people? Because wanasema leaderless because wale ambao wanajiita viongozi, they have failed the test of leadership. Number two, watu wanaongea mambo ya ukabila all the time, ndio sema watake mambo ya the tribeless because tribes have not assisted anybody. So wakati tunaita hiyo conclave, who am I going to invite? Who is going to chair it? Because the person,
Generation to generation according to Raila.
so who will chair it? And which generation? Is it millennium, Gen Z?
Kuanzia millennials, boomers, Gen Z.
Sasa nani anaenda kwa, how are you going to pick the representatives from those groups? Yeah. Na hapa Kenya tunajua kwamba mikutano kama hiyo wakati mwingine ni ya kununua time, ya kubuy time tu and hope that things are going to go away. Lakini mahali tumefikia hapa, people are talking about basic things in life. Mimi naambia watu tu msiangalie mambo mingi. People don't have food. Si ndio? Watu hawana chakula. Ukienda kule mahali watu wanaishi, vijana wengi wale unaona kuja kwa barabara wanakaa mahali inaitwa vitongoji duni. Viongozi huwa waendi huko, wanasema kula hakuendeki, kuna criminals huko, lakini kuna watu wanaishi huko, wanazalia watoto, wanalelea watoto huko. How do we address those very basic things? Tuache mambo mengine ya Eurobond na hizo vitakataka zingine za infrastructure gani hiyo? Because as a country, we are just a country ambao tuko bado kwa basic needs, kwamba hata watoto kusoma tu, kwenda tu shule asome tu basic education afike form 4 ni challenge kubwa sana. Can we just address these things kwanza?
Mumelaumiwa pakubwa kuendeleza siasa za kikabila kutoka kwa shemeji, kwa cousin, kwa namna jinsi ambavyo imekuwa. Na mmelaumiwa upinzani kwamba you are inciting Kenyans and you are dividing them along tribal lines.
Kenya ni nchi ambayo ni nchi ya makabila. Na hata iko kwa katiba kwamba Kenya we have 47, sio wameongeza wengine wamekuwa wangapi? Why do you recognize tribes? Yeah, actually the ethnicities or nationalities, not tribes is derogatory. Ilikuwa ni jina mzungu alikuwa anatumia kwamba these are tribesmen, the folks. So Kenya tayari iko na makabila. Na hata tukisema tu jina lako tu, ukisema hii mtu anajua, ah, hii ni kabila fulani. Ukisema jina lako hii ni kabila fulani. So anybody saying kwamba upinzani inaleta mambo ya ukabila.
Yapo makabila, lakini wakati mmeanza kuitana cousins.
So ndio nataka niseme makabila yapo na hakuna shida na makabila, shida ni ukabila. Shida ni ukabila. Na wale ambao wanasema kwamba Kenya ni nchi ya ukabila, kwa mfano, can we just preach water and drink water? Kwa sababu kwa serikali unapata president mwenyewe ni Mkalenjin, head of public service ni Mkalenjin, head of the Kenya the army ni Mkalenjin, mkuu wa DIG ni Mkalenjin. You know, people see these things. Hiyo ni ukabila ama sio ukabila? The only qualification you have, mimi ningependa siku moja rais tu achague head of public service kutoka kwa jamii nyingine. Kama kulikuwa na rais gani, alikuwa Kibaki, alikuwa ametoa head of public service kutoka kule Coast. Na hata nani pia, hata Mzee Moi alikuwa amepata Fares Kuindwa, akatafuta Mbithi, Philip Mbithi kutoka Ukambani. Lakini wengine ambao wamekuja nyuma tu, mtu the first thing, hii position is very critical, unaenda kwa your kinsman ndio unamchagua. Nataka mkubwa wa polisi akuwe jamii yako. Kwa sababu gani? Why? So you cannot be preaching water and drinking wine.
In short, unasema ukabila upo ndani ya serikali.
Hata by the way, ukabila iko ndani ya serikali. Ndani ya kule upinzani hakuna ukabila huko. There's not the, we don't have the resources kuencourage mambo ya ukabila.
So wakati nyinyi mmeamua, nyinyi mnaitwa cousins, wengine wanaitwa shemeji, na wale ambao mtafikiaje taifa lote nzima?
Juzi wakati tulikuwa Bungoma, mimi nilisema kwamba ma cousins ni sisi wote. Hakuna kusema kwamba ati watu wengine ni macousins na wengine sio macousins. Sema Wakalenjin pia ni cousins wetu, Wakikuyu ni cousins, Wakamba ni cousins, Waluhya ni cousins. That term should not be used to divide Kenyans. Cousins ni wale Wakenya wote ambao wanafeel kwamba it doesn't matter kama wewe ni Mkale ama ni Mluhya, but you feel excluded from government na kwamba wanaamini kwamba hii serikali haikufanyii kazi mzuri, wewe ni cousin. Yeah, all the sufferers are cousins. That's what just means. Msiende kwamba feel your relationship hadi mtoto wa mjomba, mtoto wa nani, hapana. No, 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 no. Cousins ni every Kenyan ambaye anaona kwamba anaumia, anateseka katika hii serikali na anajua kwamba maisha yanaweza kuwa mazuri. Huyo ni cousin. So it doesn't matter unatoka kutoka katika jamii gani. Na I can assure you, Elizabeth, mimi nimefanya kazi katika taifa la Kenya sehemu mbalimbali. Usidanganyie kwamba ati kama rais anatoka kwa kabila yako ati watu wote wa hiyo kabila ati wanaishi maisha mazuri. Mimi nilikuwa Murang'a huko, mimi nilikuwa DC huko Murang'a. Central imekuwa na mapresident karibu watatu. Murang'a ukienda location 20 kule Kikindu kule unapata watu wako na jika, unakuliwa wanafunza. Kuna sehemu zingine ambazo hawajawahi kuwa na president, mambo ya funza huwezi kuyasikia. So tusidanganyane tu kwamba ati oh, labda umekuwa na wewe kwa sababu jamii mko na rais sasa nyinyi mnafanya vizuri. So watu wasikashifu Some of these very innocent terminologies. Unakumbuka wakati wa last regime, wakati Rais Uhuru aliongea mambo ya kwamba kuna watu ambao wako ndani ya serikali yake lakini kazi yao ni kutangatanga. Kutangatanga, ika create tangatanga movement. Mpaka just an ordinary word ya Kiswahili tu ikakuwa tu zangu kutangatanga inakuwa na political connotations. Hii ya kazi mimi naona watu wasitake seriously. It's just an expression kwamba we are together in this. We are just finding a term that unites us. Kwa watu ambao tuko nje ya serikali na tunaona kwamba mambo yetu sio mazuri.
Umetuhumiwa katika masuala ya ufisadi wakati ambapo umekuwa katika ofisi. Unaamini mashtaka ambayo yapo juu yako ni mashtaka ambayo ni ya haki ama ni mashtaka ambayo ni ya kisiasa? Kulingana na umehusishwa na ufisadi, governor.
Mimi sitaki nijadili masuala ambayo unajua kuna jamaa wamengojea tu niseme yo iko hivi iko hivi, wakuja wasema oh those were the terms of God, waende wanishike hata alikuwa na discuss hii maneno lakini unajua hii ni kuna mambo, kuna masuala ya kisiasa, na mimi yale maneno ambayo mimi huongea na ambayo nimeongea hapa, niambie ni magavana wangapi wanaweza kusema haya maneno ama ni ma MPs wangapi wanaweza kuyasema haya maneno?
Najua yapo kotini of the governor while he was in this show.
Kwa sababu taifa la Kenya limerudi kwa ile era ya kiimla. Watu wametupa sheria kando, wamesahau kabisa ya kwamba katiba inakubali baada ya uchaguzi kuna wale watu ambao wameshinda kura wanakuwa kwa ile inaitwa majority, ile walio wengi. Wale ambao wameshindwa kura wanakuwa ile ambao wanaitwa ni minority. Kitambo ilikuwa ni government na opposition. Mimi nilikuwa kwa ile mrengo wa Raila Odinga ile ya Azimio, na hatukupata kiti cha urais. Kwa hivyo sisi tukaenda kwa ile inaitwa minority, tuko katika upinzani. Kuna wale ambao walishinda wakiongozwa na Rais Ruto, Kenya Kwanza, wakuwa ndani ya serikali. Mimi tabia zangu natakana kuwa mtu ambaye nina criticize serikali na ikosoa serikali na kumbua serikali kwamba kuna mambo fulani ambayo mlisema mnayafanya hamuyafanyi. Ile sisi tulisema kwamba tutafanya tuweze kuyafanya, maana tuko kwa upinzani. Lakini kwa sasa watu wanaamini kwamba sisi wote wa Kenya, sisi wote baada ya kura, sisi wote lazima tukue ndani ya serikali. Sisi wote lazima tujue ile kwaya ya kumsifu president. Sijui kwa nini President Ruto anataka kusifiwa. Why do you want to be praised? Na mule ambaye atakupraise sasa anakuwa kwenye matatizo. Why should you be praised?
Wakati umezungumzia hii,
So mambo ya kusifu sifu ndio inaleta shida. Usiposifu sasa watu wanasema huyu jamaa kwani na hawezi kutafutiwa kwa kitu huko afanyiwe hivi na hivi na hivi. So naanza kusumbuliwa. Na serikali kama inakutaka itakutafuta tu itakuwekelea kitu na itakusumbua.
kwa hivyo umesema you are targeted, manake ulikataa kuingia kwa praise and worship, ila najua pia nimemuona Salasya kule mitandaoni akisema kwamba ulidhalilisha jamii ya Waluhya kuwasema kwamba wanafanya zile jobs ambazo ni ndogo ndogo kama vile jambo ambalo niliona pia ulijaribu kujibu.
Unajua Salasya ni kijana mdogo, hakukuwekwa wakati JJ Kamotho ambaye alikuwa waziri wa local government wakati huo, wakati wa Mzee Moi, ndiye alisema kwamba kazi ya Waluhya ni kuwa maids and watchmen. He was making very valid observation. Na mimi nikisema hivi, Wakenya wanajua tu, unaangalia yule msichana ambaye anakufanyia kazi kule anatoka wapi, yule jamaa ambaye amekaa pale kwa gate pale anatoka wapi. Na mara nyingi nauliza Wakenya, enda ulize kijana ambaye sema pale gate ameshika rungu, muulize ulisoma mpaka darasa gani? Utapata mwingine ako na Bachelor of Arts. Tena first class honors ako nayo pale. Lakini hana nafasi. Ile Kenya vile iko tu structured, kama uko kwa power mambo yenu inaisha namna hiyo. So mtu mimi sitaki kuongea mambo ya Salasya because mimi na Salasya tunakutania wapi? Salasya tu ni mtu ambaye hata hana any public experience, mtu ambaye hata anaongea anarukaruka. Mimi huwa naonaga sasa kama naonaga ni kama anaomba dawa. You know, kitu ambaye natakana kum calm down because you can't be a leader na unaongea namna hiyo. So ile mambo ambayo mimi naongea inahusu jamii yangu, nimefanya observation na ninaielewa. Yeye mwenyewe anajua kabla akuwe MP alikuwa anafanya kazi gani. Ile kazi alikuwa anafanya inaandamana na ile training ambayo alifanya university. Ajiulize ni kwa nini hakuwa anafanya ile kazi ambayo alikuwa train. Na kuna uwezekano kama kiti ya Mumias East inaenda, kuna uwezekano kwa hiyo kazi ambayo alikuwa anafanya.
Itakuwa kauli yako ya mwisho, maanake muda wangu umekamilika, na nashukuru kwamba umekuja.
Ilikuwa ni kazi gani? Kauli yangu ya mwisho tu ni kwamba kama taifa la Kenya, tafadhali tuache mambo ya kumwaga damu tena. Wale ambao tuko kwa na majukumu ya uongozi, tupunguze hasira kidogo, tujue kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi kwa sababu ametupatia kazi ambayo ni nzito. Kwa hivyo tusimwage damu, damu imetosha.
Naendelea kuongeza laana katika taifa la Kenya. Hataki tena mtoto wa Kenya tena apigwe risasi kwa mguu, kwa kichwa, wapi, hadi kwa sababu ya maandamano, anataka change of leadership hapana.
Asante sana gavana, najua ulikuwa na kazi nyingi ila umepata nafasi kuzungumza nasi siku hii ya leo katika runinga ya TV47. Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kuwa nasi siku hii ya leo. Naondoka, jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara amekuwa Walter Juma. Zidi kutegea runinga ya TV47.